Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Narudia tena, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Hapa kuna karakta watatu, kuna Bwana, kuna Musa, alafu kuna Farao. Na kila karakta ana majukumu yake ambayo ana play part ili kusababisha matokeo katika maisha ya mwanadamu. Mission kubwa iliyokuwepo hapa ni kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ile ya Misri. That was the primary objective. Ilikuwa ni kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ile ya Misri. Hiyo ndio ilikuwa dhamira ya kwanza ambayo Mungu alikuwa ameazimia Musa aweze kuifanya. The primary objective ilikuwa ni kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, nchi ya mateso, sehemu ambapo kuna shida. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa. Kwa hiyo tunamwona Mungu anampa maelekezo Musa. Mungu anampatia maelekezo Musa ya kwamba aende akamwambie Farao. Kazi ya Musa ni kwenda kumwambia Farao, to speak to Pharaoh, to speak to Pharaoh, kumpatia maelekezo Farao, kumpatia maelekezo. Alafu ukiangalia ndani ili andiko anaposema akamwambia Farao, Bwana asema hivi, wape watu ruhusa ili waende kunitumikia. Ni kauli, taarifa ambayo ndani ina command ndani yake. Kuna namna fulani ni kama kuna command ndani ya hii kauli. Unavyosema kwamba unamwendea Farao ambaye ndiyo kiongozi wa nchi, alafu unamwambia Farao, Bwana amesema wape watu wangu ruhusa waende kunitumikia. Ni command iliyojificha katika request au katika maombi. Tunajifunza nini hapa? Kuna aina ya maombi unayoyafanya ndiyo yana uwezo wa kukutoa katika eneo la mateso. Kuna maombi, aina ya maombi unayotakiwa kuyafanya ndiyo yana uwezo. Kuna aina fulani ya maombi yana uwezo wa kukutoa katika eneo la mateso. Sio mahali pote utaenda kuomba kwa kunyenyekea. Kuna aina fulani ya maombi ya kukomandi ndio ambayo yana uwezo wa kukutoa katika eneo la mateso. Biblia inasema Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili waende kunitumikia. Ukisikiliza kwa sikio la ndani zaidi haya maandiko, utakuta ni kama vile Mungu alikuwa anamwambia Musa akamkomandi Farao awaachilie wana wa Israeli. Sasa leo ni siku ya nuru. Leo tuna celebrate siku ya nuru, is the light day. Kwa maana ya kwamba kila kitu ambacho kilikuwa na giza katika maisha yetu leo tunashughulikia katika jina la Yesu. Kuna maeneo ambayo kuna giza. Ili uweze kutoka kwenye giza lazima ukomandi iwe nuru. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 3. Tukianzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Alafu mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hii ni sauti ya command. Kwa hiyo kuna aina ya giza lililokuzinga katika maisha yako, halitoki kwa kuomba, linatoka kwa kukomandi, kufanya maamuzi ya kukomandi. Let there be light katika jina la Yesu. Let there be light. Watoe watu wangu waende kunitumikia. Achilia uchumi wangu, achilia kazi yangu, achilia familia yangu, achilia uchumi wangu. Hayo ndiyo aina ya maombi ambayo nategemea leo, kwa sababu leo ni siku ya nuru. Omba maombi haya pamoja na mimi katika jina la Yesu. We are commanding the spiritual realms. Tunaamuru ulimwengu wa roho uweze kuachilia kila kitu chetu ambacho kilikuwa kimeshikiliwa. Kuna baraka zako ambazo zilikuwa zimeshikiliwa somewhere. Shetani alikuwa amezinasa, amezishikilia somewhere. I'm commanding it in the name of the Lord. Let there be light katika jina la Yesu Kristo. Let there be light today in the name of the Lord. Let there be light katika jina la Yesu. Let there be light in your career. Let there be light in your destiny. Let there be light in the name of Jesus. Ninaomba nuru katika maisha yako katika jina la Yesu. I'm speaking, I decree and declare light to your life. I decree and declare light in your life in the name of Jesus. I decree and declare light in the name of Jesus. Ninaamuru na iwe nuru katika maisha yako, na iwe nuru katika uchumi wako, na iwe nuru ofisini kwako, na iwe nuru katika kazi yako kwa jina la Yesu, na iwe nuru katika mipango yako yote katika jina la Yesu. Let there be light in the name of Jesus. Na iwe nuru katika biashara yako. Giza ndio huwa linasababisha ukose mwelekeo sahihi katika biashara. Unaweza ukawa unafanya vitu alafu huoni vinafanikiwa kwa sababu ya giza. Giza linapokuwepo mahali, kwanza Watu hawawezi kukuona wewe. This is deep. Okay. Kunapokuwa na giza katika maisha yako, watu hawawezi kukuona wewe kwa sababu uko katika giza. Unapokuwa katika giza, nikisema watu namaanisha opportunities. Opportunities haziwezi kukuona wewe. Unaweza ukakuta kuna mtu ambaye anatafuta mtu, anatafuta partner wa kibiashara, anatafuta mtu wa kuweza kuwekeza kwake, lakini kwa sababu wewe uko katika giza, giza limekuzinga, kwa hiyo hauonekani. Kwa hiyo zile fursa ambazo zilitakiwa zikupate wewe ukiwa kwenye nuru zinakufanya, yani wewe unakuwa huonekani, kwa hiyo unakosa fursa ambazo zilitakiwa zikupate. Sasa maadui watatu ambao Mungu anashughulika nao kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, kulikuwa na ukiwa, utupu na giza. Unapokuwa na ukiwa ni ile hali ya kuwa peke yako, lonely, huna company. Unapokuwa peke yako peke yako ni rahisi sana kuweza kuwa attacked. Unapokuwa peke yako peke yako ni rahisi sana kushambuliwa na maadui. Kwa hiyo moja ya adui ambaye tunamuona kwenye mwanzo kabisa mwa dunia ambaye Mungu alianza kushughulika naye ni upweke, ni ukiwa, hali ya upweke, hali ya upweke, hali ya kuwa lonely. Unapokuwa lonely ni rahisi sana kutubia attacked. Biblia inasema bora wawili kuliko mmoja. Ukiona una hali ya upweke, hiyo ni silaha mojawapo ambayo shetani anaitumia kuangamiza maisha yako. Kwa hiyo usikubali kubaki katika hali ya upweke katika jina la Yesu. Kemea, haribu kabisa roho za kukaa na upweke. Kuna wale watu ambao shetani huwa anajaribu kuwaondoa watu wa maana wanaokuzunguka, halafu anataka uwe unakaa peke yako peke yako ili apate urahisi wa kukuumiza, ili apate urahisi wa kukushambulia. Ninakutoa kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Roho ya upweke na ikuachie sasa. Uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Adui wa pili ni utupu. Utupu ni hali ya kutokuwa na kitu. Utupu ni hali ya kuwa uchi, ya kutokuwa na satisfaction. Utupu ni hali ya kutokuwa na vitu vinavyokuzunguka. Unapokuwa mtupu, unapoteza thamani. Kazi ya utupu ni kukuondolea thamani. Hata Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Shetani huwa na tabia ya kuweka utupu kwa watu, roho ya utupu, ili kusudi unapokuwa mtupu upoteze thamani. Unapokuwa mtupu ni sawa na uko uchi. Unapokuwa uchi, watu wakikutazama wanaona wewe ni mtu ambaye thamani yako ni ya chini sana kwa sababu ni mtupu. Lakini wewe ni shahidi. Ukiwaangalia watu ambao hawana mavazi, hawana nguo, thamani yao kwa jamii huwa inakuwa imeshuka, kwa sababu shetani anakuvika vazi la utupu ili kusudi upoteze thamani, ili kusudi mambo yako, thamani yako inaposhuka, maana yake opportunities kwako zinapotea. Sasa leo, kwa sababu ni siku ya nuru, ninatamka katika jina la Yesu, roho ya utupu inayokutesa katika jina la Yesu, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus Christ. Roho ya utupu na ikuachie katika jina la Yesu. Roho ya utupu na ikuachie katika jina la Yesu. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of the Lord katika jina la Yesu. Adui wa tatu nimesema ni giza. Unapokuwa na giza, kuna mambo yatatokea. Jambo la kwanza, adui wa giza anachokifanya, anakusababisha usionekane. Unapokuwa hauonekani, maana yake unapishana na fursa za kila aina ambazo Mungu alitamani kuziachilia katika maisha yako, hazikufikii kwa sababu hauonekani. Katika jina la Yesu, ewe giza uliyemfunga mtu huyu, na kuamuru ondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ewe giza, na kuamuru ondoka katika jina la Yesu. Okay. Kwa hiyo giza linapokuwa limekufunga hauwezi kuona, hauwezi kuonekana. Lakini pia giza linapokufunga hauwezi kuona fursa, hauwezi kuona njia za kupita, hauwezi kuona opportunities kwa sababu ya giza. I command in the name of Jesus, the spirit of darkness in the name of Jesus, out in the name of the Lord, katika jina la Yesu. Ninaamuru roho ya giza ikuachie, roho ya giza, roho ya giza ikuachie katika jina la Yesu, na uwe huru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mimi ninakuombea neema ya Mungu. Leo ni siku ya nuru. Mungu akupe nuru, akupe kuona hatima yako, akupe kuona kitu gani unatakiwa kukifanya katika maisha yako kitakacholeta mafanikio makubwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Let there be light in the name of Jesus. Nasimama kama balozi wa Mungu katika kitabu cha Mwanzo 1:3, Mungu akasema na iwe nuru, nami natamka na iwe nuru kwako katika jina la Yesu. Let there be light kwa jina la Yesu. Let there be light in your life katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu, na iwe nuru katika maisha yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kwa Kwa maombi na maombezi nitafute kwa namba ya simu 0621 029 725. Narudia 0621 029 725. Siku yako imebarikiwa. Leo ni siku ya nuru kwako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.